Mtazamaji bwana, kuna mambo mazito kwelikweli yameibuka huko mtandaoni kumuhusu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Tanasha Donna Oketch, na kama unavyoelewa kwamba Tanasha bwana huyu ni mwanadada ambaye yuko na history na Diamond Platnumz, kwani kama unavyojua ni kwamba kwa miaka kadhaa iliyopita bwana Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu Tanasha Donna, na mahusiano yao kiukweli bwana yalikuwa ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa na hype sana, kwa sababu ilikuwa ndo moment ambayo Diamond alikuwa amemtupa Zari the Boss Lady na kuamua kumove on kwa mwanadada kutoka Kenya Tanasha Donna. Na eventually ni kwamba mahusiano ya Diamond na Tanasha bwana yalidumu kwa muda mrefu na wakapata mpaka mtoto. Tanasha bwana alipata mtoto wa kiume ambaye ndo huyo anafahamika kwa jina la NJ au Nasib Junior, moja kati ya watoto ambao watu wengi sana wametokea kuvutiwa nao kutokana na kwamba huyu Nasib Junior bwana amefanana na Diamond copyright, yani 100%. Kwa ni moja kati ya sifa ambazo zimepelekea watu wengi sana kumfuatilia huyu Tanasha na mwanae Nasib Junior. Sasa the story ambayo ina make headline huko mtandaoni bwana ni kwamba bwana Tanasha ameamua kuwa karibu sana na familia, au tunaweza kusema kwamba familia Mama Dangote mwenyewe ametokea kuonyesha mahaba mazito sasa hivi kwa Tanasha. Unajua kabisa kwamba Mama Dangote au mama wa Diamond Platnumz waga na ile tendency ya kuchagua wanawake ambao Diamond anakuwa nao katika mahusiano, na wengi wao waga anaonyeshaga waziwazi kabisa kwamba hawataki. Kwa mfano Hamisa Mobetto bwana ni mmoja kati ya wadada ambao amefanikiwa kuzaa na Diamond, lakini ilikuwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote alikuwa hamkubali Hamisa hata kidogo. Na mbaya zaidi sio tu kwamba labda Mama Dangote alikuwa hamkubali Hamisa, alikuwa hamkubali Hamisa pamoja na mtoto ambaye amezaa na Diamond yule Dylan. Umeona bwana, wote hao ni kwamba Mama Dangote alionyesha dhahiri shahiri kwamba hawakubali. Lakini baada ya hapo bwana, kitu ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Mama Dangote akaonyesha kwamba kama vile anamkubali sana Zari kutokana na kwamba Zari amempa wajukuu wawili, Dal amempa wajukuu wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini pia vile vile hivi karibuni bwana, mapenzi ya Mama Dangote yameonekana yakiwa yamedondoka zaidi kwa Tanasha Donna. Bwana, imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Mama Dangote anamkubali mno Tanasha, na mara nyingi huwaga anamuita aende Dar es Salaam pale Mbezi Beach kwa ajili ya kumuona mjukuu wake Nasib Junior. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia Mama Dangote akiwa amefunga safari kwenda Kenya kwa lengo la kwenda kumtembelea Tanasha na kumtembelea pia mjukuu wake pendwa kabisa Nasib Junior. Kwa hivyo sasa video ambazo zimesambaa huko mitandaoni sasa hivi bwana ni video ambazo zinamuonyesha Mama Dangote akiwa ametua Kenya kule, akiwa yuko yeye Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond pamoja na Taraji, na sio Taraji, huyu ni Taraji inasemekana kwamba pia alitangulia, lakini kuna yule mtoto wake mwingine mnene ambaye pia ni mtoto wa Peti yule ambaye amezaa na Esma. Kwa hiyo hao wote bwana, Taia naye pia alikuwepo huko Kenya kwenda kumtembelea Tanasha na Nasib Junior. So video pamoja na picha mbalimbali zimesambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Mama Dangote pamoja na Esma na wakina Taia hao wakiwa wamewasili Kenya na wakiwa wamekutana na Tanasha. Na kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumepewa bwana, za ndani kabisa, tumeambiwa kwamba unaambiwa kwamba Mama Dangote sasa hivi katika wanawake wa Diamond ambao anatamani sana yeye warudiane, yani katika wanawake ambao anatamani warudiane na Diamond ni Tanasha. Kwa mujibu wa wadau wanakuambia kwamba Mama Dangote anatamani leo kesho Diamond arudi kwa Tanasha, kwani Tanasha hajawahi kumchiti Diamond. Tanasha ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Diamond, ila sababu ambayo ilipelekea kuachana hawa wawili bwana, inasemekana kwamba management ya Tanasha kwa kipindi kile wakati amekomaa zaidi na mziki, ndio kipindi ambacho alikuwa na date na Diamond, ilikuwa inataka kumpelekesha Diamond afanye kolabo nyingi na Tanasha, jambo ambalo Diamond alishindwa kuvumilia na ikawa ndio sababu ya hawa wawili kuachana. Kwa hiyo hakukuwa na kwaro nyingine yoyote ile labda ya kifamilia au labda eti kulikuwa labda kuna ugomvi wote ule kati wa Diamond na Tanasha, hapana, na ilikuwa ni business issue ndio ikapelekea hawa wawili kutengana.
Lakini ndo hivyo sasa, kwa sasa hivi bwana, unaambiwa kwamba Diamond japokuwa yeye mwenyewe anampenda Zuchu na tunamuona akiwa yuko Bennett na Zuchu, lakini habari za ndani unaambiwa kwamba Mama Dangote yeye hamkubali hata kidogo Zuchu. Lakini pia vile vile bwana, unaambiwa pia kwamba Mama Dangote bwana anatamani mwanaye amuoe Tanasha. Mambo hayo. Yeah, so vile vile ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetrend baada ya story nzima hiyo ya Tanasha kuonekana akiwa na, baada ya story nzima ya Mama Dangote kuonekana kwamba akiwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha na habari kusambaa mitandaoni za chini chini kwamba Tanasha anatakiwa kurudiana na Diamond Platnumz kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana kwamba Mama Dangote anatamani kitokee. Ni kwamba bwana, kuna jambo jipya limetokea huko mtandaoni. Ni kama vile Tanasha ameonyesha kwamba yeye sasa hivi hana time tena ya kurudiana na Diamond, bali tu ameamua kuwa karibu na familia kutokana na kwamba ni familia ambayo ina mahusiano na mtoto wake ambaye ni Nasib Junior. Hili jambo bwana limeonekana dhahiri shahiri huko katika mitandao ya kijamii ambapo katika Instagram account ya Tanasha pale juu katika Insta story, kwa mara ya kwanza kabisa hatujawahi kushuhudia jambo kama hili, kumwona Tanasha akimposti mwanaume wake kwenye Insta story. Umeona bwana, lakini this time around bwana, inaonekana huenda kwamba haya mahusiano yako serious, na kile ambacho kilichokuwa kinazungumziwa chini ya carpet kwamba Tanasha, Mama Dangote anatamani Tanasha na Diamond warudiane, ni kitu ambacho labda huenda Tanasha mwenyewe amekisikia na akaamua kujibu kwa mfumbo kama the way ambavyo alivyoposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. E bwana, mwanadada Tanasha ameamua kuposti na kuandika ameamua kuposti picha ya kijana wa kiume huyu anaonekana kama vile shombe shombe fulani hivi na akaweka maneno pale. Sasa hiki ni kitu ambacho kimemake headline huko mtandaoni, sio kawaida. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa imekuja kuandika kwamba Tanasha bwana ameamua kuonyesha wazi kwamba hana mpango wa kurudiana na Diamond na tayari yuko na mpenzi wake. #loyalty, ameandika hivyo kwamba ni mwaminifu kwake. Ameweka emoji ya makopa kopa na akaandika pale mine and only mine, yani ni wa kwake na ni wa kwake peke yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Tanasha bwana ni kama vile amewajibu watu wa mitandaoni kwamba wale wanaodhani kwamba yeye labda yuko mbioni kurudiana na Diamond, basi wajue kwamba hicho kitu hakiwezekani, kwani yeye tayari yuko na mpenzi wake. Kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kile ambacho amekiposti Tanasha katika Insta story yake na kuandika ujumbe huo kudhihirisha kwamba sasa hivi yuko katika mahusiano na mwanaume mwingine. Peji nyingine hapa imekuja imeandika kwamba bwana huyu ndio mpenzi mpya wa Tanasha Donna, anatamba naye huko Instagram. Alafu hapa chini wakaambatanisha tena picha nyingine wakiwa wanaonekana Tanasha akiwa yuko kwenye pikipiki ile, wakiwa wanaendesha na mpenzi wake akiwa nyuma yake. Alafu hapa chini bwana akaandika kwamba bwana, katika mfululizo wa picha na video alizoziweka kwenye Insta story yake, mrembo kutoka pande za Kenya Tanasha Donna ameonekana akiwa pamoja na mwanaume mmoja zaidi ya mara moja, jambo linalozua maswali. Katika picha ya kwanza Tanasha ameposti mwanaume huyo akiwa peke yake na huku akiambatanisha na wimbo wa Megan Thee Stallion unaoitwa Love Girl. Lakini pia vile vile kisha katika picha nyingine wawili hao wameonekana wakiwa pamoja katika pozi la upendo, hali iliyoibua maswali kwamba Tanasha amesha move on na yuko na mwanaume mwingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Tanasha ameamua kujibu kuhusiana na zile rumors ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni kwamba yuko mbioni kurudiana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipo, yeye tayari amesha move on na yuko na mpenzi wake.